Leo mtu anafika pahala anakuambia hana habari na Zanzibar hii. Yeye anatupiga vita kwa sababu anasikia mtoto wa Mwinyi atakuwa rais na ni rafiki yake, atapata nafasi na yeye. Kuna watu ambao walikuwa hawajulikani kabisa kabisa, tuliwanyima wanawake ambao ndo wakuwe priority, tukampa yeye. Leo kawa mpuuzi wa mwisho, mpuuzi wa mwisho, na mdomo mkubwa kusema ACT Wazalendo, mdomo mpana kumtukana Maalim Seif. Ndiyo fadhila ya punda. Kuna watu tuliwapa nafasi kwa sababu ya wazee wao, heshima ya wazee wao. Leo wamesahau yote, yote wamesahau. Wana mdomo mkubwa wa kumtukana Maalim, ati Maalim akili zake za kizee. Leo wewe baba yako na hakika uko ulipo, ila kaburi lake hivi ni msokota kabisa. Umekuwa mtu leo, umekuwa mtu leo. Kwa hivyo jamani, nasema tukubaliane, tunakwenda kwa dhati. Atakayebahatika kuchaguliwa, atakayebahatika kuchaguliwa, na hiyo ni bahati ya Mwenyezi Mungu. Waweza kukusudia wewe mwenyewe ukapeleka ng'ombe 20, lakini kama Mungu hajataka hupati. Kwa hivyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuwathamini hawa waliokufikisha hapo kabisa kabisa. Unakuwa sasa hivi mbunge wewe unapita na kibongo hivi sasa kwenye gari watu kiko huyu mkufu anafika haji, nasikia mpaka anapiga watu bakora, watu wazima na mjukuu. Kuna watu hapo walikuja wakasema wao ni dhahabu na dhahabu haiozi. Kafa mguu kwake umezikwa peke yake, mkono umezikwa peke yake. Ndio Mungu huyo. Kuna mtu alisema hapa watu waeka gerezani, mashekhe akamfuata kumwambia kwamba hawa vijana mtaenda sana, sasa Ramadhani inakuja hiyo, waachie wakaenda watoto wao na wake zao. Kwa jeuri ukasema si mapapai hayaozi. Sasa Mwenyezi Mungu amuhini inshallah. Lakini mifano Mwenyezi Mungu anatupa hapa hapa duniani, hasubiri kukafa. Wanasema malipo unapata hapa hapa duniani, akhera kuna nini? Kwa hivyo vijana mnaopewa madaraka lazima mjitambue, lazima mjitambue. Hapo mnapita yaani kama kutoka kuingia mlango huu ukatoka mlango ule pale.